Assignment like hii mtu anakuwa na wasiwasi.
Hospitali ya Nairobi West, ndugu jamaa na marafiki wamo kwenye pilikapilika za kuwafariji wapendwa wao ambao ni wanafunzi wa chuo kikuu cha Strathmore hapa Nairobi baada ya kula chakula kinachodaiwa kuwa na sumu kwenye sherehe ya siku ya Ijumaa iliyopita.
Baada ya kukula chakula hicho walianza kupatwa na shida mbalimbali, wengine walisema tumbo zinawauma, zingine zinawasokota, na baada ya hapo shule iliingilia kati ikapanga kufanya uchunguzi kupata kwamba ni nini chanzo cha hicho kitu.
Zaidi ya wanafunzi 150 waliathirika na kupelekwa kwenye hospitali tofauti tofauti hapa jijini Nairobi. Ripoti zinasema kwamba siku ya Jumamosi wanafunzi wote waliokuwa kwenye sherehe hiyo walianza kuhisi maumivu ya vichwa, kuendesha pamoja na kutapika.
Kwa sasa wanafunzi 80 wametibiwa na wakarudi nyumbani na 20 bado wangali hospitali.
Wanafunzi wa chuo kikuu cha Strathmore huwa na sherehe za kila mwaka za kuaga wanafunzi waliohitimu masomo yao. Aidha, kisa hiki kimewashangaza wengi, haswa ikizingatiwa kuwa chakula chao hununuliwa kutoka eneo moja kwa miaka yote iliyopita.
Marafiki kadha wa kadha wametoka, wanasema wameanza kupona, lakini kuna wachache ambao tunaambiwa kwamba wako katika ICU. Ndio.
And we've never experienced such a thing before. But then this year they outsourced for catering services, and I think that's where the problem was.
Kwa sasa usimamizi wa chuo hicho kushirikiana na maafisa wa afya unaendelea kufanya uchunguzi zaidi ili kubaini chanzo halisi cha mkasa huu. Tom Wanjala, Citizen Nipashe, Nairobi.